Kibenge TV. Ni Kibenge TV.
Ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jiji la Uvira. Leo katika kutembea tembea kwetu tumeelekea jijini Mboko ambapo kuko mashindano aiza, okay, mashindano ya mpira. Kuna timu mbili ambazo zitapambana za mpira. Jiunge nami.
Ni Kibenge TV.
Kama nilivyokuambia leo usitoke kando ya TV yako. Leo nitaenda kukutanisha na marafiki wa Chris Mangala ambao wameshirikiana na Kamu kwa kufanya organisation ya hii mechi ambayo ilituleta hapa. Ila kitu ambacho nataka nikukumbushe mpenzi mtazamaji, sio mechi ndio kitu ambacho kimetuleta hapa zaidi. Kuna yale ambayo mtatoka kuyajua kupitia ni kipi ambacho Chris Mangala anachokifanya kwa marafiki zake. Nitakutanisha baadhi ya marafiki wa Chris Mangala. Karibu.
Ni Kibenge TV. Ni Kibenge TV.
Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, usitoke kando ya TV yako, ungana na mimi, bado utajua mengi. Hawa ndio marafiki ambao umewaona, marafiki wa Chris Mangala. Tunashirikishana sio wote kwa kuelekea kwenye kiwanja wa Kabumbu ambao kila kitu pale utaenda kujua kinachoendelea, kila kitu kile kinachoendelea pale utakwenda kifahamu. Jiunge tu na sisi, bado tupo pamoja na wewe. Hii ni Kibenge TV.
Ni Kibenge TV.
Kama unavyoona ndugu mtazamaji, tumeshafika uwanjani sasa. Kama unavyoona ndio timu ya Kamu Cup hii, na hawa ambao nawaona hapa ni marafiki wa Chris Mangala. Mengi zaidi tutaenda kuyashuhudia. Show kubwa sana iko hapa, watu wako wengi, isitoshe wakina kaka wako wengi sana ambao wanakuja kushuhudia mechi. Na hapa ndipo nitaenda kukufahamisha hawa marafiki wa Chris Mangala wataenda kutuambia mengi zaidi kupitia kitu ambacho wanachokipitia pamoja na best wao Chris Mangala. Karibu.
Ni Kibenge TV.
Habari yako?
Salama. Sisi Soge.
Unaitwa nani? Nani?
Soge.
Soge nani?
Selemani.
Okay, Soge, nataka utuambie nyinyi ni wakina nani? Naona kwanza mnapendeza, mko wengi. Nataka uniambie nyinyi ni wakina nani?
Sisi na watu wa Chris Mangala tuna support Kamo Cup.
Eti?
Tuna support Kamo Cup.
Muna support Kamo Cup. Niambie watu wa Chris Mangala, ni ipi ambacho Chris Mangala amewafanyia sana ambacho mpaka ikafika tu mkajiita marafiki zake?
Chris Mangala tunamsupport kwa sababu anatupenda, anapenda watu, anatusaidia kwa kila kitu.
Niambie, katika siku ndogo mnajuaje kama Chris Mangala anawapenda?
Sisi tunajua kwa sababu anasuliana nasi.
Ina maana tu nyinyi mtu akisimulia tu na nyinyi ndio mnakubali kama anawapenda. Hivi hawezi kuwa na watapeli?
Hapana.
Kwa nini?
Hatujajua. Tutajua baadaye.
Okay, ulisema unaitwa nani tena?
Soge Selemani.
Soge Selemani, na mengi ya kukuuliza. Niambie, vipi kuhusiana na mzazi wako? Anakubaliana na wewe kwa kujiunga na hichi kundi? Na kama ajabu kwanza ni hichi hapa katika kundi lenu naona ni wanawake mtupu. Sijaona hata mwanaume mmoja zaidi ya chifu wenu. Nataka uniambie ni kwa nini mko wanawake tu hakuna mwanaume hata mmoja?
Ndio wametuchagua, hawajachagua mwanaume.
Kwa nini hawachagui mwanaume?
Sijui.
Wewe utakuwa na mengi zaidi ambayo utatuambia. Basi acha kwanza niachane na wewe, nifike kwa huyu dada naye hapa. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Claudine Furaha.
Claudine Furahisha. Tuambie na wewe tunakuona hapa. Unafanya nini tena hapa? Kama nilivyosikia kuwa mpo katika kundi marafiki wa Chris Mangala, mnamsupport sijui mkurugenzi Kamu. Nataka tuambie unaonaje hii mechi ambayo Kamu ameandaa na wamefanya wakiwa na Chris Mangala?
Yaani machi ya leo iko sawa tu. Jua Chris Mangala ameitia machi vizuri sana. Na tunafurahi sana jua kuona watu wengi wamefika kwa hii machi, itaendelea vizuri.
Kipi ambacho Kamu amefanya kabla ya hii match? Nini hasa amefanya kwenye hiki kijiji chenu? Maana nimeona watu wengi. Amewapa nini jua kuwa watu wengi hivi?
Anasaidia watu wengi, anasaidia watoto na wajane na mayatima wengi.
Katika mazungumzo ambayo ilipita hapo baadaye niliona kuwa Chris Mangala alijitolea kufanya msaada wa watoto wadogo katika kundi yenu. Nasikia anafanya msaada wa watoto wadogo, vilema, wamama wajane, pia hata na mayatima. Nataka wewe kama mwanamke ambaye uko sasa katika umri huu, unajifikiriaje sasa, unajisikiaje?
Najisikia kujiunga pamoja na Chris Mangala kwa ajili kwa kusaidia wale watoto na mayatima.
Asante sana, sijamaliza nao, wako wengi na hatutawamaliza. Naona dada hapa, habari yako?
Salamu.
Unaitwa nani?
Safi Biangwa. Safi Biangwa.
Safi Biangwa.
Safi, niambie katika hii tafsiria ambayo iko hapa, nasikia kuwa aliyesapoti kuwa ni Chris Mangala akishirikiana akimsapoti Kamu. Nataka uniambie ni kipi ambacho wewe kama mwanadada unajisikia kuona mwanaume amefanya kitu hiki ambacho kiko hapa sasa?
Maana mimi namshukuru tu sana sana tu. Nampenda pia namtakia maisha marefu.
Okay, safi. Na kitu kingine nataka nikujuze kuwa Chris Mangala ana mwanamke sasa. Na isitoshe katika kundi yenu nyinyi wote ni wanawake. Hivi sielewi, nataka unieleweshe ni kwa nini mko wanawake tu mtupu?
Donc Chris Mangala alikuwa apenda atuinue na sisi wanawake.
Aha, anataka kuwainua. Wewe unaweza kaniambia kuwainua kivipi?
Paske kuko wa mingi wanakuwa na katala banamuke sana. Et pourtant yeye anatujali, ndio maana anatuweka sisi banamuke kwanza, ataongeza na wanaume.
Nataka Safi niambie ni kipi ambacho Chris Mangala anaandaa kwa ajili yenu?
Donc ni ya kusaidia watoto, wamama wasiojiweza na watu wengine na kadhalika.
Navyojua kuwa Chris Mangala ameshirikiana na mwanamke wake anaitwa Rebecca Mrs. Chris Mangala. Unasema nini wewe kama mwanamke wakati mwenzako mwanamke ndo amemsapoti mume wake wakashirikiana na kufanya hiki kitu ambacho leo mnakusanyika hapa kwa ajili watu wawatazame? Wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri sana na namshukuru sana, namtakia maisha marefu na donc.
Okay, asante sana. Unajua Safi anasherehekea mechi ambayo iko hapa, labda furaha ziko nyingi ndio maana ameshindwa kuongea. Ndugu mtazamaji, jiunge nami, piga chini ya skrini yako utapata namba zetu Facebook, WhatsApp pia zote ziko hapo. Tupo ndani, tunaingia kwenda kuonesha mengi zaidi ambayo iko kwenye uwanja leo patachimbika. Niko naye cameraman wangu anaitwa Juma Rashid, jina langu naitwa Amida Kabange. Jiunge nami, mengi zaidi utakwenda kuyajua.
Ni Kibenge TV. Ni Kibenge TV.
Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, jiunge nami, mengi zaidi tutakwenda kuyajua. Nipo katika ukumbi kama unavyoona, ndo maandalizi ambao wanaandaa hivi kwa sababu ya mechi yao ambao wanataka kucheza hapa ndani. Na punde tu kidogo nitakutaarifu ni kundi gani na gani ambazo zinataka kufanya mapambano hapa. Na kwa jinsi nimekagua, nimekuta kuwa ni Nyuki na Flambeau du Zaire ndo ambavyo vinapambana hapa. Kuna makundi mengi, wa vijana wako wengi, pia hata wanawake wako wengi. Jiunge na mimi ndugu yangu, usitoke kando ya TV yako. Mengi zaidi utayajua hapa hapa tulipo. Na usisahau kuwa tumekuja hapa kwa kuwaleta marafiki wa Chris Mangala. Yeye ndo ameungana na Kamu, amesapoti Kamu kwa kusapoti hii mechi ambayo kwa wakishirikiana pia na mke wake ambaye anaitwa Rebecca. Mengi zaidi utaendelea kuyajua ukibaki tu na sisi. Asante.
Eric Loba. Obali soki alingaka moto mama yazangaka nsima te mama na mileli nzoto nanga na mikabina satana na mileli nzoto
Bakula chacho pala kushoki.
Ah. Ah. Ya papata.
Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, tutakuwa nao wengi marafiki wa Chris Mangala, na leo nitakukutanisha na mwanamama ambaye ataenda kukuambia mengi ambayo Chris Mangala ashamsaidia. Jambo mama.
Jambo sana.
Naitwa nani?
Naitwa Kare. Mimi nasikia bien, mimi nafurahia Chris Mangala, tulianza naye. Kwa kweli alitusapoti Kamuka. Nafurahi sana. Mungu amsaidie kwa yote alitusaidia kuzone ya Fizi.
Dada Karin, tuambie ni kipi hasa Chris Mangala alichowasaidia zaidi ambacho natuma unasema unafurahi? Maana nasikia tu unasema unafurahi, sijui ni nini ambayo amekusaidia.
Alitusapoti sana ku concert, alitusapoti ku vingine vyote. Naisema kwa wingi. Haiko kesha kudetaye, mimi naisema kwa wingi. Ametusaidia sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapana, mie njo medroit wake. Avant afanye kitu anapasha kunambia. Niliweza kumuunga poke tufanye hivi vyote.
Na ni kipi ambacho wewe utafaidika, wewe kama mwanamke, ni kipi ambacho utafaidika hapa kwenye hii mechi?
Si hatuna besoin ya kufaidika, tuko besoin ya maendeleo. Wale wote wako fasi zengine na waone hapa, kwa sababu hii ni fasi yetu, ni mwingine yetu, ni village yetu. Haiko sisi tushaenda Bulaya, tushaenda Uvira, tushaenda Kinshasa, njo tusababu zone de Fizi. Hapana, hii ni kuonesha wengine wenye wako kule walete ingine idea, tutawasapoti.
Dada Karin, tunaomba utuambie ni zawadi gani ambayo mmeandaa kwa timu ambayo itatoka timu bora hapa? Ni zawadi gani ambayo mmeandaa kuipa?
Okay, si hatuna ubaguzi, hatuna upendeleo. Tuko na zawadi ya mzuri sana. Tuko na $2000 ya kupatia watu watapata.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia Karin, mwanamke mwenzako ndo ameisupport, ameungana na mume wake kwa kusema wasupport mechi, anaitwa Rebecca. Tunataka utuambie ni kipi ambacho wewe umejisikia kwa neno lako la mwisho yani.
Mimi nafurahi sana tena sana, na naambia bwanangu courage na felicitation.
Asante ndugu mtazamaji, baki hapo hapo kwenye TV yako utajua mengi zaidi. Niko na timu ya Chris, marafiki wa Christian Mangala, bado mengi zaidi utaendelea kuyajua, jiunge nami.
Ni Kibenge TV.
Waga nikikuahidi kitu waga sichelewi. Nilikwambia kabla mapumziko nitakutanisha baadhi ya watu wengine ambao utaenda kuzungumza nao, na leo nimekutana na huyu baba hapa, atatuambia mawili matatu kuhusiana na mechi ambayo imepatikana leo. Jambo,
Sawa, mimi naitwa kwa jina Hassan Mwenebatu, niko mshabiki wa timu zote sababu mimi ni mtu wa kamati ya mpira sente ya Tanganyika. Lakini kinachonisumbua uwanja ni mdogo kuliko watu. Hiyo wangefanya jitihada zote wajenge kwanza Viwanja, sababu hii hatua ambayo wanafanya ni hatua ya msisimuko.
Uwanja. Ndio.
Lakini watu ni wengi zaidi ya uwanja.
Uwanja.
Lakini hii hatua ni hatua nzuri ambayo ni kukusanya watu wenye kuwa mahala pamoja. Ile ndio swali langu la kwanza, wazo langu la kwanza.
Nilikuwa nataka kukuuliza swali baba, tuambie, kuna watu ambao wamejitoa kwa kusupport hii mechi ambao wamefanyika hapa, wanaishi nje ya nchi na hapa. Wewe kama mzazi na gisi navyowatazama kwa wangali tu ni wa vijana, hata kama wameshazaa ila wangali tu wa vijana wa chipukizi. Niambie wewe kama baba ambao umekuwa sana kwenye hili jiji, unawaambia nini hawa watu?
Mimi nawashukuru sana na kazi hii iendelee, Sababu ndio maendeleo ya mtaa wetu wa Fizi, sababu hiyo wizara ni wizara ya vijana, wa vijana ndio Kongo ya kesho. Yeah.
Kuna huyu ambaye anaitwa Chris Mangala ambaye amejitolea kutoa mchango wake kumsapoti Kamu ambaye alisapoti hii mechi. Na isitoshe ana mchango mwingine ambao anakuwa anasapoti mabinti, anakuwa anasapoti mabinti kuungana, watoto wadogo, sijui wamama wajane, mayatima pia hata na vilema. Vipi wewe kama baba unasemaje?
Nashukuru sana sababu anagusa ngambo na ngambo, anagusa watu wote. Aendelee hata kwa wale watoto wa shule, sababu kuna watoto wa moja ambao shule zimoja hazilipi. Kama anawachukua kwa mzigo, utakuwa hata maendeleo itakuwa zaidi, sababu hata kwenye masomo jina lake litakuwa juu sana.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, nipo uwanjani na kuna watu wengi sana ambao wanazunguka hapa. Mengi zaidi utaenda kujua ni kipi ambacho furaha gani ambao wako nao kwa sababu ya mechi ambayo imepatikana hapa, na kumpongeza Chris Mangala kwa mchango ambao amechangia Kamu ambaye amesupport hii mechi ambayo imefanyika hapa.
Ni Kibenge TV.
Kama nilivyokuambia, wako wengi ambao wanataka kumpongeza Chris Mangala, na huyu hapa ni mwanakaka ambaye tena nimekutana naye na anatoa mchango wake kwa sababu ya kumpongeza Chris Mangala. Haujambo?
Hatujambo. Chris Mangala.
Anaitwa nani?
Mangala. Mimi naitwa Lusambia Ebunga.
Lusambia. Okay, tunataka utuambie unaonaje hii mechi ya leo?
Mechi ya leo tumefurahia, watu weko wengi sana.
Nimeona kuwa watu wako wengi afu uwanja wenu ni mdogo, hauko safi sana.
Hapana.
Tuambie ni kwa nini uwanja wenu uko hivi wakati mko na watu ambao wako nje? Nyinyi kama watazamaji mnaweza taka watu wawafanyie nini kwenye uwanja wenu?
Watutafutie uwanja, watujengee uwanja. Ndio tunapenda sisi mashabiki, ndio tunapenda. Sawa, mashabiki wa Nyuki, mimi Lusambia Penge napenda vile watafutie uwanja mzuri.
Tumesikia kuwa Chris Mangala amejitolea kwa kuungana na Kamu, wamesupport hii mechi. Wewe kama kijana mwenzao, maana ni vijana, sio tu wameshakuwa sana, tu wameshakuwa baba wazima, hata kama wameshazaa. Unawasupport nini na wewe kama wewe?
Sasa mimi hivi nisa kuwa mzee, nisa kuwa nani baba mzima wa kusema kama vile Messi Mangala anisikii hivi, tumeanzia yani Uvira hadi Baraka kiwanja. Uwanja umesababisha umekamatana sana wa Joere. Chris Mangala utafutie uwanja mzuri na utujengee hivi. Hiyo msisimuo wenyewe napenda, huo msisimuo wenyewe unafanya, tumeshukuru sana Chris Mangala. Mimi Lusambia Penge nimeshukuru sana.
Asante ndugu mtazamaji, kama unavyoona wangali kwenye mitaa, hakuna kundi yoyote ambayo imeshafunga goli. Jiunge, baki tu kando ya TV yako, mengi zaidi utaendelea kuyajua hapa hapa tulipo.
Ni Kibenge TV.
Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, bado tupo tu kwenye ukumbi na wako kwenye mapumziko, na napata fursa ya kuongea na Chief aiza president ambaye anamiliki kundi la Chris Mangala hapa territoire ya Fizi. Mengi zaidi atakutuambia yeye, kwa sababu yeye ndo mzungumzaji mkubwa ambaye anakuwa anazungumza na Chris. Ataenda kutuambia ni kipi ambacho wanaandaa kwa sababu ya marafiki ambao ni mabinti tu zaidi. Sikuona hata mwanaume mmoja, niliona ni mabinti tu. Jambo.
Jambo sana.
Naitwa nani?
Alombwe Asumani Madison.
Asmani, tuambie. Tumeona kuwa Chris Mangala amehusika kwa kutengeneza kundi ambao ni wanawake mtupu. Hivi Yaani mimi sielewi, nataka unieleweshe ni kwa nini ameiandaa hii kundi tu ya wanawake tu, hamna hata mwanaume mmoja, ni wanawake tu, na ni kwa nini wewe sasa ndio unakuwa president wao?
Sio kundi ya wanawake tu, ni kundi la watu wote, watoto, wamama, wazee na vijana vile vile, lakini tumechukua wanawake au watoto wa kike sababu wao wajaribu kupendezesha association hii watu wawaone, na ni juu ya publicite ya shirika letu, ndio maana tumekamata watoto wa kike.
Asante. Mwai association marafiki wa Chris Mangala, ni nini hasa ambao mmeandaa? Na nikichunguza vizuri katika hawa mabinti sijaona binti mkubwa wa umri kama akikuwa mingi zaidi, wakikuwa wengi nadhani ni miaka 19, 18, sioni hata mtu mkubwa zaidi. Je, ni nini hasa mnaandaa kwa hao mabinti, na mlitembelea wazazi wao kwa kuongea nao ili kuweka mabinti kwenye ile association?
Ndio, watunge nao hapa na wazazi wao tuliwatembelea na tukaomba ruhusa na wakakubali kushiriki pamoja na association ya mtumishi Chris Mangala. Tumeshirikiana na wazazi na wamekubali tuwe nao.
Nimesikia kuwa Chris Mangala ana mwanamke wake, ana mke wake, yani anaitwa Rebecca Mrs Mangala. Tuambie, unamwambia nini wewe mwanamama ambaye anajitolea kuungana na mume wake, kuwa na mshauri mume wake kwa sababu ya kuendeleza mabinti wa hapa territoire ya Fizi? Unamwambia nini mwanamama?
Tunamwambia aendelee na roho hiyo, aendelee kuungana na mume wake ili apate kusaidia vijana, watoto wa Fizi, kwa sababu hapa kuna matatizo mingi sana, inabidi wao pamoja ili wapate kusaidia watu wa Fizi.
Katika hii mechi tumesikia kuwa Chris Mangala ana mchango wake ambao amechanga pamoja na Kamu. So we kama we na we tuambie kesho na wewe tungoje nini kwako, kwa sababu we ni president. Tuambie kesho na wewe tungoje nini kwako?
Tunaandaa miradi nyingi kuhusu watoto wale ambao wanasumbuka, wana shida ya kulipa ada za shule, na waza association marafiki wa mtumishi Chris Mangala wana mpango wa kusaidia wale watoto siku zijazo. Hivi punde tu tutafungua ofisi hapa ndani ya sekta ya Tanganyika, Mboko na Baraka, kwa sababu ya kuangalia sisi tunaweza tengeneza miradi ya kusaidia watu wa Fizi.
Asante, bado tupo hapa hapa na kama unavyojua kuwa marafiki wa Chris Mangala wako hapa na watakwenda kuambia neno la mwisho ambalo wanasema kwa Chris Mangala. Huyu hapa alikuwa ni president wa association Chris Mangala.
Ni Kibenge TV.
Kama nilivyokuambia, watakwambia neno la mwisho marafiki wa Chris Mangala. Tuambie neno la mwisho ambalo unaweza ukamwambia mkurugenzi wenu.
Sisi tunasema asante sana kwa Chris Mangala, juu anazidi kutuonyesha roho ya upendo. Juu yako kila mtu mwana enda nje ya nchi anapata moyo kusaidia bakwao, na tunasema Mungu amzidishie kwa kulipia watoto, kwa kusaidia kina mama wasiojiweza. Tunasema asante sana.
Asante ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia kuwa ni marafiki wa Chris Mangala, na tutaenda kusoma logo yao kama sitosahau. Wanaandika umoja kwa pamoja tunaweza. Okay, basi mimi nataka nirudilie lile neno lenu nyinyi wote kwa pamoja, itakuwa kama ni salamu ya kumwaga Chris Mangala. Umoja kwa pamoja
tunaweza.
Asante sana. Umoja kwa pamoja
tunaweza.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia kuwa niko nao marafiki wa Chris Mangala, nadhani fursa ya kuwatizama tena imeishia hapa. Kwa heri.
Ni Kibenge TV.